Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Mimi na wewe levo moja. Ongea vingine. Ehe.
Nilikuwa nakwambiaje? Unaona hivi vyombo? Yaani mguu hapo umetoka wapi? Kwa kijumbe. Mimi mwenyewe namdai. Yaani majina yote wamepokea hela. Kasoro mimi tu kila nikienda kesho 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 anipe hela yangu. Sasa hapa nimechukua hivi vyombo. Akiniletea tu hela yangu. Nikamrudishia vyombo vyake. Na mimi nakuletea mzigo wako dadangu.
Tulia. Yule mdhamini wako mwenyewe ameshakuvua. Inamaanisha wewe na yeye sijui mmegombana nini, yani mtajuana wenyewe. Mimi hainihusu. Sasa mimi na wewe ndo nishakuona. Pa tumeonana mimi na wewe. Ndo leo uondoke, ndo nikwambia haya sawa mdogo wangu, sijui unaniita shoga yangu, nimekuelewa, haya chukua mzigo wako haya. Haya mimi na wewe tutaonana. We swala naomba nivumilie tu, mimi sijawahi kumvumilia mtu maisha yangu hata siku hii moja. Mtu mimi nikipotezana naye, kwa taarifa yako, nikija kuonana naye kilicho mbele yangu halali yangu. Sasa nikwambie kitu, mimi na vikoba na maregesho asa na blaki na mwendo kasi na mwendo kasi wa nyoka, unaujua wewe? Ukikosa kupenda kupeleka maregesho anakuja na kugonga ka. Haya niulize sasa. Wewe ndio ushanikopa umenikimbia, mimi na yeye hatuonani. Je, hivyo vipengele vyote na vilipaje?
Sawa, naomba tu tuvumiliane. Mimi akinipa tu hela yangu nakuletea.
Wewe mimi mazo wewe swala la kuvumilia mimi sijawahi kumvumilia mtu. Mimi majina yangu halisi sijawahi kukutajia. Naitwa Halima. Halima Mcharuko, aka Mama Nyanya. Mimi nipo hivi, nikikutana na mtu ninayemdai tumepoteana, ninachomuona nacho mbele yangu halali yangu. Kama unabisha, nikichukua vyombo nifuate nikuoneshe. Kama nini? Kama
Wechafua mtaa leo limenikuta. Yaani nimetoka kuchamba na kuja kuchambwa. Ehe, limenishuka shuki.
Maisha yangu dhaifu hali, ungaunga mama, kipato changu cha kutalali, nipate cha kutafuna. Mama, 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 mama. Ani, ukija Dar es Salaam utaona magorofa, japo watu wakwera wajabu sana. Usiku kucha walali, mchana pirika pirika, maisha ya kamali, ushindi wa kubahatisha. Pesa sijapoteza nazaje kuitafuta mama, mama. Dar es Salaam mama, Dar es Salaam mama, Dar es Salaam jiji la lawama. Dar es Salaam mama, Dar es Salaam mama, Dar es Salaam uliza kwa mama.
Oya, oya blaza, vipi mwanangu, mbona zikijiwenda kwaje hii?
Hamna mwanangu, sisi unajua tunakula kula tunaongeza mazingira.
Sikia, huyu achana naye mwanangu, katie nazi.
Unakula kula nini unaongeza ongeza?
Oya, ndio ndo mazingira fulani kwamba
Ndio anaomba
oh,
Angalia kazi za
Wewe nikatie nazi babu,
najibusti.
waganga hizo.
Hivi kwani babu nazi yenu mbona
huyo achana naye.
Au ndo unajibusti na wewe upandi nani mpaka
mnanijali?
Wewe nikatie hiyo nazi.
ujibusti?
Oya oya oya, shega hapa. Uga. Mko poa kabisa. Uga. Bwana mko poa?
Kama baba vipi?
Fresh.
Unajua nini wanangu? Kuna bro mimi nilikuwa namuulizia hapa mtaani ana trend sana, ninamtafuta vibaya mno huyo bro.
Ana trend kwenye nini yani?
Yaani ana trend mambo ya kitandani, nasikia yuko vizuri balaa. Sasa nataka niende nikatest. Je, ninachokisikia ni kweli? Nataka nikajaribu.
Oya, oya. Kwa hiyo wewe ndio ukajaribu kwa blaza.
Yaani nataka niende kabisa, niko serious. Yaani nataka nikaue kabisa
Wewe.
Mshikaji gani
yani.
Oya blaza.
wale huyo?
Si yule jamaa anaitwa nani yule waziri ambaye anakaa kwa Ronaldo pale Yomboleli pale.
Ehe, huyo huyo huyo
Ah, huyu hapa chini huyu.
Yule. Eh!
Hapa chini hapa.
Eh!
Dada uko serious?
Niko serious kabisa.
Dada ujue yule jamaa wenzako kibao amekimbia.
Yaani nimejipanga, niko vizuri kabisa. Nataka
Sister, nikwambie kitu, yule jamaa yule sio kawaida tu, anapita hadi na malinda anavunja kila kitu, yani huyo sio poa.
Yule sio kama huyu anatumia nazi, yule uko serious.
hawezi kutrend hapa mtaani tu, mimi nipo na trend trend tu na mimi nipo, yaani haiwezekani. Serious.
Ah, wewe dada ujipendi wewe.
Yaani nataka nikapambane naye.
Ah, wewe ujipendi wewe dada, ujipendi kabisa.
Niko sawa kabisa, nataka nikapambane
Mimi sipo kabisa blaza,
Oya, oya sister,
naye.
mwelekezo.
sikiliza. Oya, mwelekeze mimi sipo.
Wewe sister, wewe unataka kupajua.
Yaani nataka nipajue kwake. Sasa hivi namtingia.
Ah, sawa, mimi nakuelekeza.
Sema ujue kesi mwanangu hiyo.
Sawa, ndio mimi ngoja nimwelekeze. Sikataka kupajua mwenyewe.
Sawa, mwelekeze, mwelekeze.
Ni hapo chini tu mtaa wa Bondeni hapo kuna mwenyekiti anaitwa Ronaldo. Ukifika pale ukimuulizia tu umempata.
Basi sawa, yaani hapo bro, yaani umeua hapo. Wala sasa yaani sasa hivi namtingia.
Ah, sawa poa.
Ila ujue unatafuta kesi.
Oya, ile kesi.
Oya yule anakuona nyewe.
Sasa wewe ulielekeza wewe, kazi unayo ile kesi.
Wewe kazi unayo kweli.
Yule jamaa ni hatari, sio kama wewe wanazi. Yule sio wanazi mjomba. Sababu yule sio wanazi.
Nini kwani nafsi yako? Kwani
Oya. Yule utamuonea huruma, utamuonea huruma yule.
Kama hutojali kipepeo, kama mbie madhaifu yangu, nombo uende leo leo. Mi nataka awe mke wangu, yendo langu tegemeo, lafu yendo usingizi wangu, zani umezidi egemeo. Akija susa itakula kwangu, na vile we ni mdogo huna baya, hata njia za panya utapita, nitakupa muogo so vibaya, au tafune sije utapika. Kitaka burudani hapa ndo faya, tampigia vinanda magita, arudi nyumbani huo ubaya, kwa vuvuzela pia utamwita yeah. Siku nasikia kama anabisha hodi, nikitoka simuoni usiku nasikia yeah. Siku nasikia kama anabisha hodi, nikitoka simuoni usiku nasikia yeah.
Sikia sasa, mimi kuna stori zako nimezisikia mtaani. Sasa nimekuja kudhibitisha nijue je ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo nimekuja pale tufanye chapu niondoke zangu. Nimekuja kudhibitisha leo nione. Je, ni kweli ninachokisikia? Yaani sina muda wa kupoteza hapa. Twende chapu tukafanye mimi nikapate mambo yangu.
Hebu sikia basi. Kaa chini tuzungumze.
Sikia nikwambie, najali muda. Najali muda bro. Una trend vipi? Una trend vipi mimi kunishinda mimi? Sikia, yaani mimi hapa sina muda wa kupoteza. Nataka tukafanye chapu niondoke zangu. Nataka nidhibitishe leo uwezo wako. Au unaniogopa?
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, Cha ngono.